Nashukuru Mr. Darajani kwa kunipa nafasi ya kuelezea kile ambacho nimeweza kukiona na kufanya uchambuzi wangu.
Mm.
Kwanza leo hii tulikuwa tunaanza, ni mechi ya kwanza kabisa ya msimu huu ambao ni 2025 2026. Maana yake ni kwamba tunajaribu kuangalia vitu vipi ambavyo vinawezekana vimeingia kwenye timu na namna gani ambavyo tunaweza tukawa tumefanyia marekebisho makosa machache ambayo yalikuwa yamefanyika kwa msimu uliopita. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nimeweza kuviona, lakini kabla ya yote nianze tu kwa kusema ilikuwa ni mechi nzuri, ilikuwa ni mechi kubwa, mechi ambayo ni dabi ya London, maana yake ni lazima itakuwa ni mechi ngumu. Kile ambacho kimeonekana ni kwamba wengi tukitarajia kwamba inawezekana ikawa hivyo, lakini matokeo inawezekana ndio yanakawa yana disappoint watu wengi, kwa sababu walitamani timu iweze kushinda, na hasa ukizingatia matokeo ambayo timu imeyapata kwenye michuano iliyopita ambayo ni Club World Cup ambao tumefanikiwa kuwa machampions wa kombe hili. Kitu ambacho cha kwanza ambacho nimekitazama siku ya leo ni namna gani ambavyo Chelsea walikuwa wanaanza build up yao bila uwepo wa wachezaji ambao ni wazoefu kwenye kikosi, Tosin Adarabioyo, Wesley Fofana, lakini Levi Colwill ambaye pia anaonekana ni mtu mzuri ambaye anaweza kuanzisha mpira nyuma na kusogea juu. Leo hawakuwepo, lakini timu ilianza na mabeki watatu nyuma pale ambao walikuwa ni Reece James, Acheampong pamoja na Chalobah. Hawa ni walinzi watatu ambao wote wana kaliba ya tofauti. Ukimwangalia mtu kama Chalobah, Chalobah ni mzuri sana kwenye kufanya tackling, ni mzuri kwenye kumark zone, lakini ni mzuri zaidi kwenye kuweza ku clear, hasa kufanya clearance kwenye mipira ambayo inadondoka, na ndio kitu ambacho tumeweza kushuhudia. Lakini Acheampong ameonekana ni mzuri zaidi naye pia kuweza kusogea na kuweza kuring pamoja na viungo. Angalia namna ambavyo alikuwa anaondoka eneo la nyuma akiwa ni beki ambaye bado hana uzoefu, lakini alikuwa anaweza kuondoka kwenye eneo hilo na akaweza kusogea juu. Vile vile mtu kama Reece James ambaye pia alikuwa kwenye eneo hilo, yeye pia alikuwa anasaidia hasa upande ule wa kulia ambao alikuwa anahitajika zaidi aweze kuwa supporter nzuri kwenye idara ya kiungo pale ambapo anahitajika na nyuma pale ambapo anahitajika. Walifanya kazi yao vizuri. Lakini sehemu pekee ambayo niliona Chelsea tuliweza kufail kwa kiasi kikubwa hasa kipindi cha kwanza ni kwenye idara ya midfield, hasa central midfield ambao sisi tuliwatumia wawili, Enzo pamoja na Moises Caicedo ambao wao walitengeneza double pivot. Kipindi cha kwanza niliona Enzo alikuwa mbali sana na Moi Caicedo, kitu ambacho kilimpa wakati mgumu Moi. Mara nyingi tulikuwa tunaona akipata mpira haelewi wapi kupeleka na lazimika ageuke, na kwa namna ambavyo walikuwa wanafanya pressing Crystal Palace, tulikuwa tunafanya makosa ambayo yakafanya Palace waonekane wao ndo wamekuwa bora kutuzidi sisi. Kitu ambacho kilipelekea idara yote ya kiungo hasa ile idara ya juu kabisa ile ilishindwa kucheza mpira. Mwangalie Cole Palmer alikuwa haonekani kwamba yuko wapi, mwangalie Pedro Neto, mwangalie Gittens, walikuwa wote hawaonekani kwa sababu Enzo Fernandez pamoja na Moises Caicedo walikuwa katikati ya uwanja hawafanyi vizuri, hasa kwenye upande wa mpira ambao wanahitajika wapasiane na timu iweze kusogea juu. Kitu kingine ambacho nimekiona leo ni namna ambavyo tunaweza tukacheza na timu ambazo zinazuia kwa kiasi kikubwa. Palace leo hii walikuja ni kuzuia mabeki watatu, lakini walikuwa na viungo wanne. Maana yake walikuwa na watu angalau kwenye eneo lao walikuwa na watu saba na walikuwa compact sana, walikuwa hawaachiani nafasi. Mara nyingi walikuwa karibu karibu, hata ule mstari wa juu nao pia haukuwa mbali na eneo lao la kiungo ambalo lilikuwa na watu wanne. Na walipokuwa wanaanza pressing ulikuwa unaona pale palikuwa na mduara wa watu watano. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ilikuwa ni ngumu sana kwa Chelsea kuweza kuondoka kiurahisi kwenda kwenye eneo la juu. Ilikuwa inalazimika Cole Palmer ashuke chini, Gittens ashuke chini pamoja na Neto pia ashuke chini. Inayomfanya pia Joao Pedro pia ashuke chini kuja kutafuta mpira, kitu ambacho kinakuwa ni kigumu sana kuweza kusogea eneo la juu na kuweza kutafuta mabao kwa haraka. Maana yake tunahitaji watu ambao wanaweza kufanya transition kwa haraka sana kuweza kusogea juu, kitu ambacho kwa Chelsea kwa siku ya leo ilikuwa hakiwezi kuonekana. Lakini nimejaribu kuangalia pia baadhi ya wachezaji ambao tulikuwa natarajia kwamba wanaweza wakafanya kazi nzuri hasa kwenye kuifungua ngome ya timu pinzani. Tulikuwa nategemea sana uwepo wa wachezaji kama Pedro Neto pamoja na Gittens, lakini kwa Gittens siwezi nikamzungumzia sana, lakini kwa siku ya leo ni kwamba alikuwa ni mchezaji ambaye kama hajiamini na Alikuwa anahitaji msaada zaidi, alikuwa anahitaji kuwa na mtu wa karibu zaidi ili aweze kumpasia pale ambapo anakuwa na mali mguuni, kitu ambacho kilikuwa ni kigumu kwa Marc Cucurella. Ni kama alikuwa hajagundua, kwa sababu Marc Cucurella alikuwa anaingia ndani, kwa akiingia ndani anakuwa ni kama yuko mbali na Gittens, lakini wakati ambao Gittens alikuwa anajiamini, ulikuwa unaona kabisa kwamba alikuwa anafanya kitu bora na kitu ambacho kinaweza kuleta matokeo. Kwa namna ambavyo nimeangalia kwa kipindi cha kwanza ilikuwa hivyo, lakini kwa kipindi cha pili tulikuja tukabadilika kidogo, hasa baada ya urejeo wa asilimia angalau za Enzo Fernandez kuweza kurejea kwenye mchezo kwa kiasi fulani. Tulianza kusogea juu na kuanza kutafuta nafasi ya namna gani ya kuweza kuwafungua Palace. Tulifanikiwa kwa kiasi, lakini matumizi ya nafasi ndio yalikuwa changamoto kwetu, kwa sababu tumepata nafasi kadhaa ambazo tumeshindwa kuzitumia, na tulishindwa kuzitumia ni kwa sababu mara nyingi tulikuwa na idadi ndogo sana ya wachezaji kwenye eneo la mwisho, mpaka pale ambapo alikuja kuingia mtu kama Estevao pamoja na Delap, ndipo ambapo nilianza kuja kuona namna gani ambavyo Chelsea wanaweza kufanya vizuri. Na ni kwa nini tulianza kuona nafasi nyingi zinatengenezwa pale ambapo Delap aliweza kuingia, ni kwa sababu Delap si mzuri sana kuweza kufanya mikimbio ya pembeni na pembeni. Mara nyingi anabaki kwenye eneo lake, na kitu ambacho kinawafanya Chelsea viungo wake wale wa pembeni ambao walikuwepo na ambao wanamzunguka Delap, wao wanapata nafasi ya kuwa huru kwa sababu wale walinzi hawaondoki kwenye eneo la mwisho. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho nimekitazama. Kila mchezaji pale ana kaliba yake ya uchezaji, lakini mechi ya leo natamani ningemuona Delap anapata dakika nyingi sana za kucheza, kwa sababu naamini huenda tungepata kitu kizuri kutoka kwake, kwa sababu Joao Pedro hakuwa mbaya, lakini namna yake ya uchezaji na Palace walivyokuwa wanacheza ilikuwa inawia vigumu sana, kwa sababu mara nyingi alikuwa hayupo kwenye box, yuko nje ya box. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi rahisi sana kuweza kuzuia, kwa sababu wale wanazuia nafasi, kitu ambacho kwa Joao ilikuwa ni ngumu sana kuweza kukipata. Kiukweli tunahitajika kuingia sokoni. Kwa sababu gani nasema tunahitajika kuingia sokoni? Ukiachana na Trevoh Chalobah ambaye ni mlinzi halisia wakati mwenye uzoefu kwa kiasi, sioni kama kuna mlinzi mwingine ambaye anaweza kufanya kazi hiyo. Of course mtu atakwambia mtu kama Wesley Fofana, lakini hauwezi kuweka garantii kubwa kwa Wesley Fofana kwa sababu mara nyingi tunaamini kwamba Fofana amekuwa anaingia toka nyingi sana kwenye kikosi. Maana yake huwezi kuweka 100% kwamba utampata kwa angalau robo tatu ya msimu mtu kama Wesley Fofana. Kwa maana hiyo Chelsea wanahitajika kuingia sokoni kutafuta mlinzi mwingine wakati ambaye atatusogeza kutoka kwenye muda huu ambao tuko na majeraha kadhaa kwenye timu yetu, hasa wale wazoefu Levi Colwill pamoja na Tosin Adarabioyo, kutusogeza kwenda kwenye eneo lingine. Lakini tusiwe tu tunatafuta wa kutusogeza, tutafute mtu ambaye anaweza kawa ni zaidi ya hawa watu wawili ili aweze kuwa ni mbadala sahihi au ni nguzo sahihi kwenye kikosi cha Chelsea, hasa kuelekea mashindano mengi ambayo tupo kwa msimu huu. Lakini kwa namna ambavyo imecheza siku ya leo, unaweza ukaona Acheampong anaweza kukupa mechi nzuri, lakini hauwezi kumpa yani asilimia nyingi kwamba anaweza akaperform kuanzia mwanzoni mwa msimu huu mpaka tunapomaliza atakuwa kwenye kiwango hiki. Ni bado ni mdogo, kwa maana hiyo anahitaji kupumzika, anahitaji kujifunza vitu, anahitaji kujifunza kwa watu wengine, so anahitaji pia muda wa kupumzika hapo hapo. Maana yake ni kwamba tunahitaji beki mwingine ambaye atakuja kusaidiana na mtu kama Trevoh Chalobah ambaye kidogo ana uzoefu kwenye idara hiyo, lakini Reece James pia anaingia hapo kwa sababu anacheza hapo kama kwenye mfumo wa mabeki watatu anaweza kucheza hapo, lakini pia mtu kama Tosin labda anaweza sio kwenye majeraha muda mrefu akaingia hapo, Badiashile pia anaweza kapona akawepo hapo, lakini tukipata mtu mwingine ambaye atakuwa na uzoefu zaidi ya hawa, nafikiri inaweza kuwa jambo zuri zaidi kwenye kikosi chetu. Yes, nafikiri Palace walikuwa compact sana, ndo kitu kikubwa ambacho kimeweza kutuzuia tusiweze kutengeneza nafasi nyingi hasa za angalau kupiga on target nyingi kwa ajili ya kumjaribu goalkeeper Henderson ambaye anaonekana ni kama kuna muda alikuwa huru sana na alikuwa anaweza hata akasoma gazeti, lakini hili ni funzo kwa namna ambavyo tunaweza tukaingia kwa msimu huu. Tayari dirisha liko wazi, maana yake halijafungwa, tunaweza tukasajili. Lakini najaribu kuangalia namna gani, kwa nini kocha anahitaji zaidi kupata wachezaji wengine kwenye timu, hasa Xavi ambaye anahusishwa kuja Chelsea, lakini mchezaji kama Garnacho pia anahusishwa kuja kwenye timu. Tunahitaji kuwa na wachezaji wenye uthubutu kwenye timu. Ukitazama kutoka mwanzo wa mchezo, ni kwa nini wao wamepata on target nyingi na sisi tumepata on target ndogo? Ni kwa sababu uthubutu ulikuwa ni mdogo kwenye kikosi chetu. Ukiangalia watu ambao walikuwa wanaweza kujaribu hata kupiga kwenye timu, huoni kama kuna mchezaji ambaye amefanya kitu kama hicho kwenye dakika zote 90. Na mwangalia Gittens alijaribu kufanya kipindi cha kwanza mwanzoni kabisa, lakini ukimwangalia alivyokuwa anapiga ni kama hakupiga mpira wenye nguvu. Kwa maana hiyo tunahitaji watu hao ambao wanaweza kafanya hivyo. Garnacho ni mzuri, anaweza kafanya hivyo, lakini kwa hawa waliopo, tiba ambayo tunahitaji ni namna ya kutafuta staili nzuri ambayo tunaweza tukawafungua, na namna gani ambavyo hawa wachezaji waliopo wanahitaji kuongeza kitu gani waweze kuwa bora kwenye kikosi chetu. Tunahitaji kupata ufunguo zaidi ya Cole Palmer, kwa sababu inaonekana Cole Palmer akikamatwa na akikosa nafasi ya kutengeneza nafasi, na sisi pia kama timu tunakosa nafasi ya kufanya hivyo, kitu ambacho kinakuwa ni kigumu kwa wachezaji kama akina Joao Pedro, Pedro Neto pamoja na wengine ambao wanacheza kwenye eneo la juu kuweza kufunga au kutengeneza nafasi zaidi. Tunahitaji kuwa na mchezaji mwenye kariba hiyo. Nafikiri Xavi ni mmoja wa watu ambao wanaweza kaongeza kitu kwenye timu kwa hapa ambapo tupo. Nafikiri tuna rumu hiyo ya kuweza kusajili mchezaji mwingine kwenye idara hiyo, na kwa sababu hiyo naamini kwamba mechi ya leo inaweza ikawa ni sababu ya Xavi Simons kuweza kutiliwa mkazo na kuweza kusajiliwa kwenye kikosi cha Chelsea kwa msimu huu unaofuatia. Mechi itakuwa ni ngumu, na ukiwaangalia West Ham ni timu kutokea London, na ukimtazama West Ham namna anavyocheza na namna ambavyo ligi ameweza kuianza, ameanza vibaya, maana yake anatarajia kwamba mechi ya pili hatakiwi kupoteza, na kama akipoteza maana yake anajiweka kwenye wakati mgumu hasa mwanzoni mwa ligi, na anaweza kapoteza confidence kwa ajili ya msimu huu ambao umeanza. Itakuwa ni mechi ngumu, na mara zote mechi za West Ham na Chelsea unazifahamu huwa zinakuwa ni ngumu kweli kweli na ni ngumu kuzikabili. Sijui ni kwa nini, lakini nafikiri uhasama ambao umeanzia huko nyuma na ukilinganisha kwamba ni London Derby inakuwa ina ugumu kiasi chake, lakini na imani kwamba Chelsea tunaweza tukaingia kwenye mechi hiyo tukiwa tumebadilika na style of play. Nafikiri pia tunahitaji kuibadilisha pia namna gani ya kuingia kwenye mechi. Si kila mechi tutaingia na walinzi watatu wa nyuma, si kila mechi tutaingia na viungo wawili, si kila mechi tutaingia na mshambuliaji mmoja. Kuna mechi zinahitaji kuwa na watu wengi, na mara nyingi tunawatazama West Ham huwa wanatumia zaidi counter attack. Maana yake tunahitaji kuwa na watu ambao wanaweza kukabiliana na counter attack, hasa wale viungo wa katikati ambao watakuwa na kazi kubwa ya kuweza kuzima mashambulizi ya West Ham ambao wanayafanya. Lakini pia West Ham tukiwatazama kwenye mechi zao nyingi huwa wanatumia mipira mingi ya cross. Chelsea wamekuwa ni wahanga wakubwa wa mipira ya cross, set pieces, mipira ya kutengwa. Wamekuwa ni timu ambayo haifanyi vizuri, iwe mpira ambao wanapigiwa wao au mpira ambao wanapiga wao kwa ajili ya kushambulia. Wamekuwa ni timu ambayo haifanyi vizuri, na kwa West Ham wamekuwa ni wazuri kwenye aina hii ya mipira. Kwa hiyo tunatakiwa kujiandaa kwa ajili kisaikolojia kwa ajili ya kukabiliana na West Ham kwenye kila aina ambayo watakuja nao, lakini nafikiri kwenye mechi ngumu zote mara nyingi set pieces inakuwa ni maamuzi, zina maamuzi sana kuliko kawaida ambavyo tunafikiria. Mipira ya kona pamoja na mipira ya faulo. Tumeona hata leo Crystal Palace wameweza kupata faulo ambayo waliweza kufunga, lakini kutokana na sheria ambazo zipo bao lao likiweza kukataliwa. So tunahitaji kuwa makini sana na mipira ya aina hii ambayo West Ham pia ni wazuri kuweza kuitumia kwa kiasi kikubwa.